Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hini na sehemu takatifu kama hini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yetu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki zetu, wenye hamu na ghamu Mwenyezi Mungu atuondoshee ghamu na hamu, waliokufa Mwenyezi Mungu atawarehemu, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana na kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wenye kuregeana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Pia bila ya kusahau kuwashukuru maratibu kwa mchango ambao kwamba tulimfanyia muadhini wetu hapa Sheikh Abdallah, ambaye mpaka sasa bado yuko hospitali na miskini, hali ya maradhi na hali ya bili. Bili imekuwa takriban 180,000. Hebu niambieni na nyinyi, muadhini tatoa wapi 180,000? Hata imamu licha muadhini. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu amsahilishie inshallah. Kwa hiyo tuwashukuru ule mchango tuliofanya juzi, angalau kumepatikana kununuliwa dawa hapa na pale. Maudhui yetu ambayo kwamba tuendelea nayo ni maudhui twazungumzia mambo ambayo kwamba humfanya mwanadamu wa bilkhususi Muislamu awe mvivu katika taa, awe mvivu katika ibada. Tulielezea sababu ya kwanza ambayo ni ya msingi ni dhuful iman, kuwa na imani dhaifu, na tukaipanua tukaisherehesha hii mada kama hini. Sababu ya pili dhuful irada wal himma, kutokuwa na himma, kutokuwa na energy. Waona wewe ala sabili almithal, waendeshaji magari hukwambia huyu atakwambia mpaka apate mongoka ndo ataweza kuendesha mpaka Kisumu, huyu akwambia apate sijui kinywaji fulani, huyu apate kusikiliza nyimbo fulani, huyu apate mwenye kuzungumza naye. Kila mmoja atafuta himma, lakini hata hii himma ni lazima itanguliwe na irada, kupenda lile jambo. Yoyote afanyao jambo kwa kupenda hupata nishati, na yoyote afanyao jambo bila ya kupenda hukosa nishati. Tukiangalia, na haya ni matatizo ambayo kwamba tunayo baadhi yetu ya Waislamu. Kwa nini tutofautiana kuja msikitini? Je, hatuamini sisi kwamba kuja msikitini ni jambo bora? Bila shaka tuamini. Je, hatuamini kwamba misikiti ni majumba ya Mwenyezi Mungu? Bila shaka tuamini. Je, hatuamini kwa Mwenyezi Mungu apenda wale walioko kwenye msikiti? Kwa sababu anayekuja msikitini amekuja kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, amekuja kumtembelea Mwenyezi Mungu mahala pake, na kawaida mwenye kutembelea humtunukia na humzawadia ule mwenye kutembelea. Lakini kwa nini? Ni ile dhuful himma wal irada, kuwa irada yetu kule kupenda ilipokuwa ni dhaifu, ile himma yetu ilipokuwa ni dhaifu, ndio kawa baadhi yetu natakasal shuia, yani twasikia uvivu.
Swali kisha uje hapa ukae. Swali hapo kisha uje hapa ukae kwa sababu ya kamera. Hebu mfahamishe. Angalia. Kaa hapa mbele ya kamera. Songea kwa hapa. Kwa hiyo udhaifu wa himma, udhaifu wa irada ndio imfanyao mwanadamu akawa katika mambo ya kheri huchelewa chelewa, huwa mvivu. Na ndio angalia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini atuambie katika miongoni mwa takwa ni kuyatukuza zile tangafu za dini, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Hili ni jambo alipenda Mwenyezi Mungu, mimi nikalitukuza, mimi nikalipa himma, mimi nikalipa ulawia, first priority, sababu ni jambo alipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akahesabu huyu mwenye kuwa na tabia hii ni alama ya kuwa yeye ana taqwa alqulub, moyo wake una takwa. Takwa ni moyoni, ataqwa hahuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiria katika kifua chake mara tatu, kisha akatwambia bihasabi mri'in min asharri an yahqira akhahu almuslim kullu muslimin ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Attaqwa hahuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yu'azzim sha'air Allah, yule atakaokutukuza ukajua hili ni jambo Mwenyezi Mungu alipenda, hii ni amali njema, ukaitukuza ile amal. Na kuitukuza haiwi kusema kuswali ni muhimu, kwenda mapema ni muhimu. La, kule kuja kwako ndio hakika ya kutukuza. Kuswali jamaa ni muhimu, kule kuswali kwako kwa jamaa ndio hakika ya kutukuza. Kuepuka maasi, kuepuka kusengenya ni muhimu, kule kutosengenya kwako ndio hakika ya kutukuza. Lakini wewe wasema jamanini kusengenya kubaya, lakini wewe wasengenya. Kudhulumu kubaya, wewe wadhulumu. Kufanya jambo fulani ni mbaya, wewe wafanya. Hujawe mwenye kutukuza. Tena pengine ukawa waelezea hili mbaya sana, Mwenyezi Mungu alitukia sana, Mwenyezi Mungu halipendi sana, Mtume alilikanusha sana. Suala kusema sio muhimu, lakini wakii wako wewe katika yale unayoyasema kuna percentage ngapi? Kuna percentage ngapi? Kule kuepuka kwako na kule kufanya kwako ndio yatusadikisha sisi. Imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma waqara fil qalb wa saddaqahu amal, ni ile itakayokutulia ndani ya moyo, lakini alama yake wasaddaqahu al-amal, vitendo, ikawa itajasadi vile vitendo vya imani katika mwili wako, zile action ambazo kwamba na movement ambapo kwamba wewe wazifanya ndio zatuhakikishia kwamba wewe una imani. Siku ya Ijumaa ukawa wewe wajua kwamba idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'a. Leo ni Ijumaa, wakati wa Ijumaa umefika, wadharul bai'a. Mwenyezi Mungu ametuambia wadharul bai'a, sitaki tena customer, sitaki tena biashara, sitaki tena chochote. Hii ndio wasaddaqahu al-amal. Lakini vaa kanzu nyeupe na juba jeupe na kilemba cheupe, wewe kumeadhiniwa sema bado kukimiwa, lakini wakati huko la, tutakwambia sio ile imani aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sidqul himma, sidqul irada ndio ukufanya wewe ukatukuza matangavu yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka watu wayafanye, yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka watu wayawate. Likiwa ni jambo Mungu halitaki, hata ukaambiwa na nani, la, hili ni jambo Mwenyezi Mungu halipendi. Angalia sahaba ilipokuwa mamake amemshikilia, rudi katika dini yako, toka katika dini ya Uislamu, hamsikilizi. Akataka ushauri, akaambiwa, angalia wewe wamjua mtoto wako namna anavyokupenda, kiwa wataka kweli aache hiyo dini, nenda kakae juani, mwambie mimi sitoondoka katika hili jua mpaka wewe uiache hiyo dini ya Muhammad. Yule mama akamwita yule mtoto wake akamwambia, rudi katika dini yako ya wazee wako, wacha hiyo dini ya Muhammad. Akamwambia, mama, sirudi. Akamwambia, na mimi nimetukua ahadi, nimeapa kwa Lata na Uzza, nitakaa kwenye jua Na sitotoka mpaka urudi. Kumtishia maisha kwa lugha ya sasa. Wamuona mamako yenda jitesa, ajiweke juani, na jua la Maka si jua hili, jua lafika 50, na ardhi batha, ardhi ya jabali, hakuna kivuli. Mamako atakwenda kukaa kwenye jua, vipi itakuwa hali yako wewe? Lakini hapa ni mama na hapa ni Mungu. Amwambia, wallahi ya umma lau kanat indiki mi'atu alfin mi'atu nafsin, lau ungekuwa una nafsi 100, roho 100, wacha kuwa wewe yako ni hiyo moja, ikawa itatoka ya kwanza tilwa al-ukhra, sitorudi nyuma katika kuacha dini yangu. Masala ni ya kutoa ruhu, lakini masala ilipokuwa roho ya mama na maamrisho ya Allah, maamrisho ya Allah tutaweka mbele. Leo ni wangapi waambiwa jambo na mke wake tu, hapimi Mungu asema nini katika hili, maadamu nana ametaka ma HB, hewallah bibi, hewallah bibi, asemalo mke hakuna kuangaliwa Mungu. Mke amesema nataka kadhaa kadhaa, hewallah bibi. Na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu asema, sijaona mwanamume yuamfuata mwanamke kwa kila atakalo, illa akabahu Allahu ala nari ala ra'sihi, Mwenyezi Mungu atamtia motoni kwa kichwa. Kila mke asemalo wewe wafuata, la, lipime, liweke kwenye mizani, liangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje. Baada yake hapo khalas. Na ndio Mtume akatuwekea kaida, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famli wa in kana sharran sick break. Jambo wewe ukitaka kulifanya mwanzo zingatia natija yake, akhira namna gani, Mola namna gani, Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani. Likiwa nzuri famli, fanya, wa in kana sharran, likiwa ni baya fantahi, shika breki, hakuna kuwafanya. Atakaye kukasirika kasirikie mbali, lakini wewe mtunge tunga, usimkasirishe Allah jalla jalalu. Kwa hiyo dhufu al-irada wal-himma, huku kudhaifika, kudhoofika mapenzi, kudhaifika energy katika takwa, ndio inakusababisha yoyote umuonao katika ibada ni mnyonge mnyonge, ni mvivu mvivu, jua bado hajaionja ile halawa. Wewe nikupe mfano, ni mifano, siseme nimewambia mko namna hiyo. Mtu amealikwa, tumealikwa sehemu na tukajua mathalan kwenye uwalishi ukaandikwa chakula leo mbiriani. Ule apenda biriani atatoka mapema ili asikose nafasi. Kwa nini haraka? Kwa sababu kile akiendeleacho akipenda. Na ule mwingine, mi naenda tu bwana, lakini wallahi mimi sipendi biriani. Sote twenda, lakini angalia huyu yuenda haraka, sababu kile akiendeacho ni nini? Mahabubihi wa ahibauhu, ni kipenzi kwake yeye. Na huyu mwingine yuenda kwa uvivu, sababu hana budi tu, hana budi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kuna watu siku ya Kiyama watatiwa peponi kwa mboko, mboko, mbati. Yani hata peponi kwenda, nenda peponi hataki mbati. Ya Rasulullah, vipi mtu atiwe peponi? Amesema hawa ni wale walikipelekwa misikitini, walikipelekwa sehemu za kheri kwa nguvu. Nguvu. Yani wewe ulikuwa mahala pa ibada ukimbilie, wewe umekuwa mahala pa ibada mpaka kaannama yusaquna ila almaut, utafikiri apelekwa kufa. Ukitajiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, nasalullah salamata wal afia. Time mbaya wallahi, na mahala pazuri kwenye kipindi kimefikia. Mpira umekuwa kipindi la salama, huku hayya ala salah Mwenyezi Mungu akwambia hayya ala salah, na huku shetani akwambia kipindi kizuri, time mbaya, mazungumzo yamepandia tamu, sijui shughuli fulani, chakula ndio naanza kuwekewa, vipi mizani? Lakini ikiwa wewe ni kama yule alivyonena sahaba, fustu wa rabbil Kaaba, ameishika tende ataka kuila, lakini Mtume swalla sallam awaambia aljannatu tahta dhilali suyufikum, Pepo iko chini ya hiyo shadow, kivuli cha panga zenu. Achukua tende itupa, asema fustu wa rabbil Kaaba, manake hata kula tende aona achelewa, akimbilia ili aipate pepo. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, wasari'u wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard, lakini uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, fafiru ila Allah, kimbilieni. Na katika miujiza kwamba ndia zote zimewekwa speed limit, zimewekwa kamera za kuangalia spidi, ila njia ya Mwenyezi Mungu waambiwa wewe nenda, hakuna speed limit. Kila ukienda haraka ni bora zaidi, kila ukifanya haraka, kila ukikimbia. Siru ila Allahi. Mtume swalla sallam atuambia nendeni kwa Mwenyezi Mungu kwa kukimbia na kwa kujikokota. Awezao kukimbia na akimbie, awezao kwenda kwa kujikokota asichelewe. Kwa hiyo mizani ya kujipima wewe ijipime katika namna gani katika mambo ya khairi. Hal tatakaas, wasikia uvivu, na mambo gani katika najipime hali gani katika shari. Wakati unapoambiwa kwamba twende Leta House chap chap, twende msikitini, tangulia, mimi nikiingia choni uchelewa. Kwenye msikitini ukiingia choni uchelewa, kwenda Leta House ukiingia choni huchelewi. Mizani una wewe mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi, kila mmoja mizani amewekewa yeye, hatukuwekewa mizani kupima watu. Katika makosa ambayo kwamba twafanya ni ukiambiwa wewe masala yoyote wapimia watu. La, masala ni kujipima sisi. Wakati Mtume swalla sallam atuambia ayatul munafiq, hakusema mpimeni, jipime. Jipime wewe katika haya mambo. Ukiona katika haya mambo umo, tahadhari, tanabahi. Ukiona humo, mshukuru Mwenyezi Mungu na usimkisie mwenzako, sema huyu ndio alosema Mtume. La, hukuambiwa wewe. Wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotumwa kumwambia fulani ndiye kadhaa. Hii hadithi imemgusa fulani, haya maudhui yamemgusa fulani. Maudhui ya kuguse wewe. Ikiwa wewe humo, mshukuru Mwenyezi Mungu na endelea mbele. Lakini iyaka ani wasma ya jara, mimi nazungumza lakini makusudiwa ni wengine, si mimi. Haitakiwi. Yataka kwanza uyateremshie kwenye nafsi yako. Vipi wewe? Kwa hiyo ni muhimu kuwa na quwwatul irada, nguvu ya kufanyia haya mambo, ya kufanya mambo ya kheri, na dhuful irada katika kufanyia mambo ya shari. Na hii utaijuaje? Kwa takwa. Hakuna kitu kama takwa. Takwa ndiyo kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake anachokikubali, na ndio kaona akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Chochote utakachokifanya, chochote, ukijenga msikiti ikiwa hakuna takwa hakuna maana. Ukienda Maka ikiwa hakuna takwa hakuna maana. Ukifunga ikiwa hakuna takwa hakuna maana. Ukiswali ikiwa hakuna takwa hakuna maana. Ukizungumza ikiwa hakuna takwa hakuna maana. Kila kitu, innama yatakabbalu Allahu minal, bas sifa ni hiyo moja tu. Mwenyezi Mungu hatakabali illa minal muttaqin, wenye takwa. Takwa katika kila ulifanyalo, na takwa huwezi kuipata ila uipende. Ukiipenda ndio utakuwa na himma, usipoipenda ndio utadhoofika. Na mara nyingi mimi hukariri hii ibara, hakuna zito pamoja na kupenda. Hakuna jambo zito pamoja na kupenda. Yule apenda kula marungi atakula mpaka asubuhi halalamiki, lakini yule asokula asopenda wempe hizi humuuma kitu humuuma, huona nkupoteza wakati nini. Huyu apenda, huyu hapendi. Kwenye kheri namna hiyo hiyo. Wewe ukiambiwa kwamba fulani alikiswali alfajiri kwa udhu wa Isha, sema salala, alikipenda kukaa na udhu. Na wewe upendao kupiga fire break kila saa, hupendi kukaa na udhu. Kwa hiyo masala ni kupenda na kutopenda. Apendao haoni dhiki. Tukua wewe mtu kijijini ambaye muulize vipi maisha hapo, kwambia raha, hakuna fujo, hakuna honi, hakuna stress, hakuna msako, hakuna lolote, mwete mjini. Siku ya pili kwambia mwanangu niregesha kule kule.
Dhiki hizi pi pi pi, ukitaka kuvuka mpaka sijui angalie kulia angalie kushoto, umekuwa kazi. Kule kwetu si tembelea, huna habari nini kule hakupenda, hapa hapapendi. Na wewe ukaenda kule siku hiyo hiyo utakumwambia ikiwa baba ikiwa wazima, mama ikiwa wazima, basi wajua nina kazi kule mjini, huna chochote. Lakini huwezi kukaa, umeshazoea ufungue TV, ufungue feni au ufungue AC, hupapendi. Kwa hiyo masala mepesi, tofauti ni ndogo. Apendao haoni dhiki, asopenda haoni raha. Sasa wewe jiangalie, ukiliona jambo kwako wewe shida, jua tatizo lilioko kwako ni kutopenda. Ukiona jambo wewe kwako lina raha, sababu ya msingi ni kupenda. Kwa hiyo ukijiona wewe katika kheri una udhaifu, huna himma, jua kupenda kheri kwako wewe kuko kudogo. Kadhalika katika sababu ambazo kwamba zasababisha kuwa mvivu katika ibada, alistihana bisaghairi dhunub. Na haya ni matatizo makubwa. Istihana bisaghairi dhunub, kudharau madhambi madogo madogo. Ni kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza katika hadithi tofauti tofauti kwamba kuna mubiqat, kuna madhambi yenye kuangamiza, kuna na madhambi, kuna na saghair dhunub, madhambi madogo. Haya katika maelezo kwamba kuna madhambi ni makubwa sana, madhambi ni hatari sana, kama shirku billah, hii ndio dhambi kubwa sana. Ayu dhambi adhamu inda Allah? Mtume swalla sallam alipoulizwa dhambi gani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, akasema ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Wa huwa alladhi khalaqak an taj'ala lillahi nidda, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Alifanyalo Mwenyezi Mungu na huyu aweza kulifanya, au hawa wawili waweza kufanya jambo kwa pamoja. Hii ndio shirki. Lakini sio shirki kusema huyu yuwafanya kwa uwezo wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hakuna ikhtilafia nao, hakuna ikhtilafia nao kusema huyu yuwafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii si shirki. Shirki ni kusema huyu yuwafanya kama afanyavyo Mwenyezi Mungu, au huyu na Mwenyezi Mungu ndio wafanya, au Mwenyezi Mungu hawezi kufanya mpaka atake huyu afanye. La, lakini huyu yuwafanya biidhnillah, bitawfiqillah, hii siyo shirki. Sasa dhambi kubwa Mtume swalla sallam amezielezea, ittaqu ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, epukeni madhambi makubwa. Lakini sasa kuna dhambi ni ndogo ndogo, ubaya mtu huzidharau hizi dhambi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi aliyoipokea Imam Ahmad na Tabarani, iliyopokewa na Sahal bin Saad, iyyakum wa muhqarati dhunub, na watahadharisheni nyinyi na muhqarati dhunub, zile dhambi ambazo nyinyi mwazidharau. Wewe waweza kuona nini, ukamwangalia mtu tu kwa ito la kumfanyia istihzai au jito la kumtweza, ni dhambi mbaya, wewe kwako ukaiona ni ndogo. Sasa zile dhambi ndogo Mtume swalla sallam atuambia, fa innahunna yajtami'na ala rajul hatta yuhliknahu au hatta yuhlikannahu, hukusanyika zile dhambi zikakusanyika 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 mpaka zikakuangamiza, sababu ulizidharau na wewe hukuogopea. Na ubaya sangine mtu hufanya jambo wewe ukasahau, ukasababisha ile dhambi, yule ambaye kwamba wewe umemsababishia ile dhambi yeye akatubia, wewe ukasahau kutubia. Kwa mfano, ukaenda ukamwaibisha mwenzako, wewe ukaona tu fulani ule fulani kadhaa bwana, ule bwana ule kazi yake ni kufanya kitendo kadhaa, wewe ukaona jambo jepesi. Yule bwana habari alipopata akaona Mwenyezi Mungu amemfedhehi duniani, akataka msamaha, ya Rab, umenifedhehi duniani, lakini nakuomba akhira unistiri. Akataka msamaha, wewe ukasahau kwamba ulikwenda kumfedhehi mwenzako, usitake msamaha. Ile dhambi ikaenda kukuzuilia kaburini, kaenda kuadhibiwa kaburini kwa dhambi ambayo kwamba wewe ilikuwa sababu ya mwendani wako kuingia peponi, yeye akaenda akatubia, wewe kama kuingia peponi. Juzi hapa tumetoa kisa cha mwanamke Yaman, alikufa kwa maradhi mabaya haya, ikawa watu pale mtaani wote umsengenya yeye. Mtoto wake akamuona Akamuota usingizini kwa hali mzuri, akamwambia ya umma, daraja hizi umezipata wapi? Akasema ni thawabu za wale wanisengenyao. Kila anayenisengenya hunisambazia thawabu, kila anayenisengenya hunisambazia thawabu. Wala usiwaambie, wawate tu. Anaona ofa iwapata, usiwaambie, wewe wawate tu. Unaona? Sasa wewe waona kwamba jambo tu, ona hasikii, tulikimwambia siku zote, tulikimtanabaisha siku zote, amepata sasa, ameshapata fimbo ya kisawasawa, amepata bati la kisawasawa. Uwapi sasa? Ilikuwa kwa kila akiambiwa yeye au hujiona. La, usimsengenye mtu. Wewe umpelekea yeye thawabu na yeye ukatukua dhambi zake. Kwa hiyo hizi muhkaratu dhunub, dhambi ndogo ndogo haifai kuzidharau, na hizi dhambi ndo zimfanyao mwanadamu awe mvivu katika taa. Saa ingine mtu aweza kuuliza kwa nini mimi sina himma, lakini akijipekua sawasawa, akipata tabibu wa kisawasawa hodari, akamuuliza yale matendo yake, atakuta sababu ya msingi ni kudharau dhambi. Ana dhambi, hafanyi tauba. Lazima uwe mzito. Wajua zile dhambi zalemea mwili, zalemea moyo, sababu ufanyao taa si mwili, ni moyo. Moyo utakapopenda hauemewi na kile ukifanyacho, na moyo utakapokuwa haupendi ndio walemewa ukaona mzivu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoeleza wanafiki kwa ubaya wa unafiki walonao, wala yatuna salata illa wahum kusala, hawaji msikitini ila ni wavivu. Walipokuwa ni wavivu waja msikitini na uvivu, hawakubebeshwa, lakini nyoyo zao hazipendi ile kuja msikitini. Kwa hiyo na yule anayefanya masia tilwa masia, masia baada ya masia, masia baada ya masia, na yeye huyaona ni madogo akayadharau, ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muumini anapofanya dhambi, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, ukifanya dhambi kuna kitono kwenye moyo hutiwa cheusi, ukifanya tena chikatiwa tena, basi uendelea ule moyo namna hii, kila saa utiwe alama, kila saa, mpaka sasa wewe wasahau, wewe hujitambui, wala wewe huelewi, wala wewe hurudi nyuma, mpaka ule moyo wote sasa huwabadilika ukawa umekuwa mweusi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhalika ran, hiyo ndio ile rana aloizungumza Mwenyezi Mungu, kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sababu ma kanu yaksibun ni lile tumo lao walikuwa wakilituma na walikuwa hawajali. Mtoto alikuja kwa shekhe lake akamuuliza, Shekh, ni zipi dhambi kubwa na ni zipi dhambi ndogo? Ni zipi dhambi kubwa na ni zipi dhambi ndogo? Nataka unitofautishie nijue. Sikia, madhambi makubwa, madhambi madogo. Yule shekhe akamuuliza, mwanangu, ni lipi tango kubwa na ni lipi tango dogo? Tusi. Tusi kubwa ambayo ili ukitusi utakuwa umetusi tusi kubwa sana. Akamwambia yako mingi, basi nitajia dogo. Akamwambia dogo kama kumwambia mwenzako mshenzi. Akamwambia hii mshenzi, hii mshenzi wewe umeifikiria kwako wewe ni nini? Tusi dogo. Ukimwambia mwenzako mshenzi ni kubwa ni dogo, asema ni dogo. Ukimwambia ambaye ni mkubwa wako mshenzi, sema steke. Mimi nakuuliza wewe mshenzi, umemwambia mwenzako, yani wewe na yeye katika umri sawa sawa, au yeye ni mdogo wake, asema ni dogo. Sasa umemwambia ambao ni mkubwa wako, asema mdogo, lakini si kama lile. Asema ukenda ukimwambia ndugu yako, ukenda ukamwambia, sasa umwambie babako mshenzi, si ile ile mshenzi, ni ile ile mshenzi. Sasa lakini umekwenda kumwambie babako, uende uambie baba na mama kwa pamoja, nyinyi nyote washenzi. Je, lile tusi huwa ni vipi? Asema si dogo tena. Oh, kwa hiyo mwanangu, dhambi usiiangalie ile dhambi uifanyao, angalia ule unayemfanyia ile dhambi. Ikiwa kuna time anakuwa mdogo, basi ile dhambi itakuwa ndogo. Ikiwa hakuna time, kwa hiyo kwako saa zote itakuwa dhambi ni kubwa. La tandhur almasiya min haythu kauniha masiya wanzur fi haqqi man ta'si. Usitazame maasiya kama maasiya, lakini angalia nani unayemuasi, wamkosea nani? Allah.
Wakati gani itakuwa ndogo? Wakati gani itakuwa ndogo? Kwa hiyo tusiangalie maasia yako aina gani, lakini angalia tunayemuasi ni nani. Haya madhambi madogo madogo kwa kuyadharau ndio hutufikishia hali ambayo kwamba ni mbaya, ikatufanya ukawa wewe huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa itakiwavyo, na ukimtaja huoni raha, ukishika Qur'ani huoni raha, wasoma wataka kumaliza, waswali wataka kumaliza, wafunga wataka kumaliza, wenda hija wataka, wewe huyaingia Maka huuliza tarehe ya kurudi. Nini? Mwenyezi Mungu kukosesha utamu, utamu wa imani, utamu wa taa, na hii hakuna aulizao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kadhalika nikimalizia, mwanzo tulielezea lakini narudia tena, tuna mwadhini wetu Sheikh Abdallah hapa. Mwenyezi Mungu amempa mtihani, aliwahi kupata mtihani akakatwa guu, amerudi tena amekuwa ni mgonjwa, amelazwa tena hospitali, na hali yake ya ugonjwa na ya kifedha miskini ni mzito. Nyi mwayua, sote Waislamu twayua hali ya maimamu, usiulize ama waadhini, twayua hali zao, hali yake ni ngumu miskini. Leo hatuambii chochote, lakini insha Allah taala Ijumaa litakaokuja tutamfanyia tena mchango, manake bili mpaka sasa yeye ataka kushuka bili ni 180,000. Na hizo hospitali za Kiislamu, hizo za Kiislamu, sisi kama zingekuwa si za Kiislamu zingekuwa iye. Mwenyezi Mungu atatupa maradhi ya sahali. Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa, atupe na muafata daima fi dunya wal akhirah. Kadhalika hatuati kuwashukuru wale waliwahi kumchangia. Tuliwahi kumchangia tukaona ni jambo fupi, lakini mambo yamekuwa zaidi ya mchango tuliofanya. Mwenyezi Mungu awabarikie kwa kile waliotoa. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.